Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nikukaribishe tena wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi vya mikutano ya Wito wenye Baraka inayorushwa kutoka hapa mkoani Njombe. Naamini kwamba mtazamaji, popote pale ulipo, unaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi kwa masomo haya ambayo mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuwa akiyaleta kwetu katika siku tatu za wiki: Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili, kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku hapa hapa Star TV. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikiwa na Tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Moja kwa moja bila kupoteza wakati tutakwenda kutoa utaratibu wa siku ya leo.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa Star TV, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa popote ulipo Tanzania. Na kipindi kwa sasa ni Wito wenye Baraka, na siku ya leo somo linasema ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amosi. Naam, ni sehemu ya pili. Kumbuka tulishakwisha kuanza sehemu ya kwanza, leo tunaendelea na sehemu ya pili. Lakini utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Leo tutapata huduma ya uimbaji kutoka katika kwaya ya shule ya msingi. Vijana hao wanakuja na wimbo mzuri unaosema Asante Yesu. Baada ya hapo itafuatiwa na kwaya ya kanisa la Gilgali ambao wanakuja na wimbo mzuri wa ufunguzi wa mkutano huu unaosema Tunalisikia Neno. Lakini punde tu baada ya hapo, natumaini kuna mtu ameshajipanga kwa ajili ya ombi la ufunguzi. Ni nani?
Ndio, Brina Vegula atakuja mahali hapa kwa ajili ya ombi la ufunguzi kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kupanda kwa ajili ya somo la siku ya leo. Nami nitakwenda kusoma jumbe ambazo zimetufikia siku ya leo. Huyu anaitwa Charles Mula. Yeye anatoka Bunda Mara, anasema hakika haya mahubiri ni mbaraka mkubwa sana. Mungu ambariki mhubiri.
Amina.
John Julius anasema Mungu awabariki kwa kipindi pendwa. Yeye anatoka Tarime Kewamamba. Adi Mwapule anasema Mungu akubariki mhubiri, nipo kusikiliza ujumbe wa leo. Yeye yuko Songwe Mbozi Viwawa. Helen Vincent kutoka Shinyanga anasema nabarikiwa sana. Naomi Kitinas anasema wito wenye baraka. Yeye anatoka Njombe, kijiji cha Nyumbanitu. Anasema nawapenda sana. Amina. Na huyu wa mwisho Anderson anasema habari za hapo studio, nipo Kagera, nawapenda sana. Nasi tunawapenda pia watazamaji wote ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu. Niwakumbushe tu kwamba ukikosa mahubiri haya kupitia Star TV, basi utatupata kupitia Gilgal Mission TV pale YouTube, na kwa Star TV unatupata kupitia Star TV Habari YouTube pamoja na Instagram. Nadhani tumkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi.
Sahihi kabisa. Brina, popote ulipo, karibu.
Brina,
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Umeweza kuwa pamoja nasi tokea masaa ya asubuhi mpaka muda wa masaa, umeweza kutufikisha salama. Baba yetu wa mbinguni, muda na masaa tunavyoenda kusikiliza neno lako kutoka kwa mtumishi Andrew Chikwanda, naomba uweze kuwa pamoja nasi na uweze kuwabariki wale wasikilizaji wote katika maeneo yote hapa Tanzania na nchi za nje. Baba yetu wa mbinguni, na mimi utakuwa pamoja nasi ukiendelea kutubariki, nikiomba na kushukuru kwa Yesu Kristo, amina.
Kila tusomapo neno ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tumkubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa, na wakaribisheni katika mwendelezo wa masomo yetu juu ya ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amos. Ujumbe wa Nabii Isaya mwana wa Amos. Huyu nabii Mungu alimtokea amemtumia kwa namna ya pekee sana kupeleka ujumbe katika ulimwengu mzima. Isaya alikuwa ni nabii wa kweli wa Mungu, na yale yote ambayo Mungu amesema naye ndiyo hayo ambayo yameandikwa katika Biblia, katika kitabu cha Isaya. Isaya, kuna ujumbe mkubwa sana ndani ya kitabu hiki cha Isaya, na ujumbe huu unakwenda kwa ulimwengu mzima pasipo ubaguzi, kwa sababu Mungu humtumia mtu yoyote apendavyo yeye. Na kwa sababu hiyo alimtumia nabii Isaya ili wanadamu waweze kumjua Mungu wa kweli, waweze kuonywa, waweze kuwa na matumaini kupitia ujumbe wa Isaya. Kumbe ni ujumbe mzito kwa ajili ya wanadamu, ni ujumbe wenye kuleta faraja kwa ajili ya wanadamu, ni ujumbe wenye kuleta maonyo ya kila aina kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyosema, hataki mwanadamu yoyote apotee. Mungu wetu ameonyesha dhahiri upendo wake, huruma zake kwa mwanadamu, kwa sababu wewe, kama neno la Mungu linavyosema, umekuwa wa thamani kubwa machoni pa Mungu, na umeumbwa mwanadamu wewe, yani wewe na mimi tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yani Mungu ametuumba ili tumpe utukufu yeye. Na ndio maana ndugu zangu, Biblia inasema Mungu alipokuwa akifanya uumbaji wake akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kumbe kila mwanadamu anayezaliwa ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu. Na ndio maana Mungu kupitia nabii Isaya anasema hivi kwamba umeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Hata kama magonjwa yakupate, hata kama shida zikupate, lakini mimi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya! Mimi nitakuwa pamoja nawe. Kumbe wapendwa, tusikate tamaa, wala tusijidharau, wala tusijione si kitu. Yuko Mungu wetu aliyetuumba, ambaye anajali maisha yetu, anajali sana maisha yetu, kwa maana kwake yeye sisi ni wa thamani kubwa sana, na kwa sababu hiyo alikuja kutukomboa. Hakutuma malaika, hakutuma kerubi, hakutuma serafi, alikuja yeye mwenyewe Mungu, kwa sababu wewe ni wa thamani kubwa sana. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Na tulishia Isaya 1 pale mstari wa 2 na wa 3, 16 hadi 20, anasema hivi: sikieni enyi mbingu, tega sikio la nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Pamoja na kwamba tumemwasi Mungu, pamoja na kwamba hatujali yale Mungu wetu anayoyasema, lakini bado anatutia moyo. Anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki, Yake, mteteeni mjane. Haleluya! Kumbe unaona hapa Mungu huyo anasema tuache ubaya, tutende haki, tuwasaidie walioonewa. Dunia hii imeonewa na shetani kwa hali nyingi sana, kwa sababu analeta magonjwa, yeye analeta vifo, analeta ajali, analeta fitina, analeta ugomvi, analeta vita. Mambo yote mabaya shetani anayaleta kumuonea mwanadamu. Kumbe sisi tunaonewa na wanadamu, tunaonewa na shetani. Lakini sasa Mungu anasema kwa sababu mumeumbwa kwa sura yangu, nyi wenyewe mteteane, mjaliane, mpendane. Ndivyo Mungu anavyotutaka. Na bado anasema pamoja na kwamba shetani amewatumia madhambi, ametupia magonjwa, ametupia uasi wa kila aina, anasema katika mstari wa 18, anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Haya ni maneno ambayo Mungu anayatoa, yani kwa upendo wa ajabu sana, kwamba tunachohitajika sisi kama wanadamu ni kutubu dhambi zetu na maovu yetu, kwa sababu dhambi ni mvuto wa shetani. Shetani anatuvuta ili tuweze kupotea, lakini wema wa Mungu ni kwamba tuache dhambi twende kwake, na kama tukienda kwake na kutii maagizo yake, neno lake, tutakula mema ya nchi. Haleluya! Na mema ya nchi ni uzima wa milele ambayo Mungu amekusudia wewe mwanadamu uupate. Hayo ndio mema ya nchi. Na mema ya nchi hayo tunayozungumza ni kutokufa, ni kutokuwa na magonjwa, ni kutokuomboleza, ni kutokuwa na ugomvi wala vita wala matatizo, bali ni furaha na kuishi na kumtumikia Mungu na kuendeleza utukufu wake milele na milele. Hilo ndio Mungu amekusudia. Hayo ndio mema ya nchi ambayo yatakuwepo. Ndio maana Yesu aliwahi kuulizwa na wanafunzi wake, alisema, Bwana, tunakutumikia wewe, tutapata nini basi? Akasema, mtayarithi haya, lakini ni uzima wa milele, na uzima wa milele, na uzima wa milele huo ndio maisha bora yaliyojaa uhuru ndani yake, maisha bora yenye afya isiyotetereka, maisha bora ambayo hakuna kifo, hakuna kifo. Hayo ndiyo maisha ambayo ni mazuri sana, kwa sababu Biblia inasema yale maisha ambayo Mungu amemwandalia mwanadamu, Biblia inaishia kusema kwamba hakuna jicho liliweza kuona wala sikio liliweza kusikia uzuri ambao Mungu amemwandalia mwanadamu kwa wale wampendao. Yesu anasema mtairithi nchi, mtarithi uzima wa milele. Hayo ni mema makubwa sana, maisha yasiyo na msongo, maisha yasiyo na msongo, bali utukufu wa Mungu na kuangazia, na wewe unafanya yote yaliyo mapenzi ya Mungu. Kama ni kazi, ni kama shughuli, kama ni talanta, ni vitalanta au vipawa vya hali ya juu sana. Haleluya, vya hali ya juu sana. Kumbe ndiyo maisha ambayo Mungu anatuambia. Sasa Isaya anatuambia wote wanadamu kwamba tuweze kukubaliana na haya ili tuweze kurithi nchi, tupate mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kuangamizwa kwa upanga maana yake ni kupotea. Hakuna maisha tena kama tukiendelea kukaidi. Na ndio maana hata Luka 15 pale mstari wa 3 hadi wa 7 anazungumza, akamwambia mfano huu akisema, yani yote ipo juu ya kipengele kinachosema Mungu Mungu wetu hataki mwanadamu yeyote apotee. Hataki mwanadamu yeyote apotee. Ni kusudi la Mungu, na huo ndio mpango mkubwa wa Mungu. Mungu anataka wanadamu tuokolewe, ila ni kwamba hataki kulazimisha. Mungu kanuni yake hapendi kulazimisha wewe umtii yeye, umpende yeye kwa viboko au kwa nguvu au kwa bunduki. Mungu hapendi hivyo. Anataka we mwenyewe kwa hiari yako, ukitambua huyu ndiye muumbaji wako, huyu ndiye mwokozi wako, huyu ndiye atakaye kurithisha yaliyo mema. Umetambua kwa sababu unakaa unachanganua. Unachanganua. Ndio maana Mungu amekupa dhamiri, ndio maana Mungu amekupa akili. Akili hiyo ni kuchanganua. Je, nikifuata mabaya mwisho wake utakuwa ni upi? Nikifuata mema mwisho wake utakuwa upi? Yaani mazuri na mabaya lazima uyapime katika mizani. Lakini ukiangalia, ndio maana Mungu anasema kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Sasa bora uchague baraka, ukachagua uzima, utapata maisha yaliyo mazuri. Ushauri huo unatolewa kwa sababu katika upande huu wa kufuata mabaya ni hasara, ni hasara kubwa ya kupoteza uzima wa milele, ambayo hakuna mtu atakayeweza kufidia gharama ya wewe kupotea, ya wewe kuangamia, ya wewe kuwa majivu, ya wewe kuwa samadi, samadi ya nchi, hakuna maisha tena. Sasa kuwa samadi, ndugu yangu, hakuna maisha, maanake nini? Kama unathamini nafsi yako, kama unathamini maisha yako, basi chaguzi zilizo bora ni kumfuata Yesu. Haleluya! Ni kufuata uzima, ni kufuata neno lake Mungu. Kufuata neno lake Mungu linasema hivi, ndiyo Bwana, naomba unisaidie niweze kulifuata. Hapa katika kitabu cha Luka 15 yote utaangalia jinsi gani Mungu anavyomjali mwanadamu. Anasema akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata muone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Furaha mbinguni ni kubwa sana kwa mwenye dhambi mmoja anapotubu na kuacha dhambi zake. Anasema, Baba ya mbinguni, nakuomba unisamehe dhambi zangu. Nilikuwa mlevi jamani, mlevi wa kutupwa. Angalia, juzi nililala korongoni na jana tu nguo zangu zote sijui nani alizichukua, nikatembea uchi uchi kwa sababu ya ulevi. Mungu, naomba unisamehe. Kwa kweli napata hasara kubwa. Sasa ni siku 7 sijanywa maziwa wala chakula bora. Angalia ngozi yangu ilivyoharibika. Angalia ngozi yangu ilivyoharibika. Naomba Yesu nisamehe. Naomba Yesu nihurumie. Naomba Yesu niache dhambi hizi. Ndugu zangu, mtu kama huyo anapofika mahali hapo anatubu dhambi zake, eti mbinguni ni furaha, ni sherehe kubwa sana, kwa sababu ya mtu mmoja kuokolewa, kwa sababu ya mtu mmoja kutubu dhambi zake, kwa sababu ya mtu mmoja kuacha mabaya yake na kumkimbia shetani. Haleluya! Upendo wa Mungu wa kuokoa. Hii anayozungumza Yesu ndiyo kilichoko moyoni mwake Mungu wetu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Sasa anatoa moyoni mwake kwamba uone jinsi gani mwenye dhambi anapotubu dhambi zake na kuziacha, furaha kubwa mbinguni, malaika wanapiga baragumu, wanafanya sherehe kubwa sana. Sijui namna gani ningesema kama wangelikuwa na wanadamu, wangekuwa ni wanadamu siku hiyo ni kuku, nyama, pilau na kila aina ya michezo ambayo wanafurahia kwa sababu ya mwanadamu kuokolewa. Haleluya! Haleluya! Unaona jinsi gani Mungu anavyojali mwanadamu, anavyojali mwanadamu. Angalia katika kitabu cha Ezekieli, manake haya maneno katika Isaya yanaungwa mkono na vitabu vya manabii wengine, yanaungwa mkono na vitabu vya Injili, na ndio maana tunasoma vitabu vya Injili ambavyo vinaunga mkono jinsi gani furaha ya mwenye dhambi anapotubu dhambi zake. Haleluya! Nabii Isaya ameonyesha wazi jinsi gani mwanadamu akiacha dhambi zake atakula mema ya nchi. Katika kitabu cha Luka anazungumza Yesu jinsi gani furaha kubwa ya mwenye dhambi anapotubu dhambi zake na kuziacha, sherehe kubwa mbinguni, malaika ni furaha kubwa sana. Haleluya! Hata Ezekieli anazungumza hivyo hivyo. Ezekieli 34 mstari wa 12 hadi 16 anasema kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu. Huyo ndiye Mungu anasema, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Katika mawingu na giza, nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha. Huyu ndiye Mungu, watu ambao amewaokoa. Anasema nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Angalia, eti amewatafuta alafu anawakalisha, wanangu, wanangu, nimewakomboa, nimewakomboa, sasa kaeni hapa. Alafu anawalisha. Upendo wa ajabu wa Mungu wetu huo. Nami nitawalisha malisho mema. Malisho mema ndio yale anasema utakula mema ya nchi, maana yake utaurithi uzima wa milele. Haleluya! Nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao, huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Haleluya! Mimi mwenyewe, Mungu anasema, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Haleluya! Nami nitawatafuta waliopotea, nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika. Wengine kondoo wamevunjika miguu, eti kwa upole, kwa wema atawafunga ili wapone. Nitawatia nguvu wagonjwa, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Kwa sababu gani anasema hao wanono na nitawalisha hukumu? Kwa sababu ya kiburi, kwa sababu hawataki kutubu, hawataki kubadilika. Hao ndio wanono ambao wanasema tumetosheka sisi. Bali wale ambao Mungu amewatafuta kwa neema ya pekee sana, huku na kule, eti katika giza na mawingu anatafuta kondoo zake, anasema wale atawalisha. Hii picha inatuonyesha kwamba jinsi gani Mungu anavyojali wanadamu, jinsi gani Mungu anavyowapenda wanadamu, jinsi gani Mungu anavyosikitika mwenye dhambi kupotea katika dhambi zake, jinsi gani Mungu anavyojali sana mwanadamu atakayetubu dhambi zake na kuziacha, basi mbinguni ni furaha kubwa.
Neno hili toka katika kitabu cha Isaya linatutaka sisi wanadamu tutambue kwamba Mungu anatupenda, lakini anataka tutubu dhambi zake, tuachane kuwa upande wa shetani na mambo yake, tuachane katika uasi wa sheria zake, tuachane, bali tuwe upande wa Mungu. Haleluya! Tuwe upande wa Mungu, tutakula mema ya nchi, tutaurithi uzima wa milele ambao Mungu ameuahidi kwa kila mwanadamu. Kwa sababu Mungu anapenda kuishi na mtu. Mungu anapenda kuishi na mwanadamu. Wapendwa mnaonisikiliza, oneni wema wa Mungu. Sasa kwa nini tung'ang'anie kwa baba wa kambo ambaye anatutesa, anatuumiza, anatupiga, anavunja miguu yetu, anatuloga? Huyu baba wa kambo ni mchawi mkubwa. Huyu baba wa kambo, kwa nini tumfuate huyo na tusimfuate baba yetu wa kweli, muumbaji wetu aliyetuumba, anayeturuzuku, anayetupatia mambo mazuri katika dunia hii na anatuahidi kuturithisha uzima wa milele? Kwa nini tusimfuate huyo? Kwa nini tusimfuate huyo? Tena yeye yuko tayari kukusaidia hata kuondoa ile kiu ya pombe. Yeye yuko tayari kukusaidia kukuondolea kiu ya umalaya. Yeye yuko tayari, kwa sababu tunaona jinsi gani watu waliokubuu katika umalaya katika Biblia, lakini walipokutana na Yesu, walipokutana na Mwokozi, walibadilika, wakawa wahubiri, wakawa watu wema, watu wenye msaada, watu wenye kufaa katika dunia hii. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, kupitia Yesu tunatakasika. Kupitia Yesu tunabadilika. Kupitia Yesu tuna maisha yanakuwa mapya. Tunazaliwa, tunakuwa watu wapya. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kubadilika maisha na tabia zako hatua kwa hatua mpaka unakuwa mtu mwenye kufaa katika dunia hii na tayari kuurithi uzima wa milele. Haleluya! Wito, ujumbe wa Isaya unatutaka tutubu dhambi zetu. Ujumbe wa Isaya unatutaka tutubu dhambi zetu. Kwa sababu gani Mungu anatupenda? Kwa sababu gani Mungu anataka aturithishe uzima wa milele? Haleluya! Tena huyu Mungu anataka tuishi pamoja naye. Hilo ndio jambo jema. Na kwa sababu hiyo bado kuna faida kubwa ya wewe mwanadamu kuishi milele na milele. Huo ndio mpango, ni wema wa Mungu kukurithisha wewe mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu wetu anapenda sana. Haleluya. Mungu wetu anapenda sana tushirikiane naye katika ibada aliyoichagua. Jambo la ajabu sana, wapendwa mnaonisikiliza. Jambo la ajabu sana. Mungu eti anapenda. Yaani tunapofanya ibada Mungu yupo, malaika zake wapo, Roho Mtakatifu yuko pale. Mungu anapenda sana tushirikiane naye katika ibada Mungu wetu aliyoichagua, mahali ambapo tunakutana sisi kama wanadamu wenye miili, Mungu wetu kama roho yuko pale ili awe pamoja nasi. Atapokea maombi yetu, atapokea sala zetu, atapokea sadaka zetu, atapokea zaka zetu. Na yeye kwa wema wake, kutokana na zile sadaka, kutokana na zile zaka zako, anarudisha mibaraka kwako. Anarudisha mibaraka kwako. Yaani vitu, yani kama vile gari linavyotembea. Au tuchukue cherehani. Cherehani unapokanyaga kile kibao, unakanyaga, basi gurudumu linazunguka.
Unakanyaga mbele, unakanyaga nyuma, unakanyaga mbele, unakanyaga nyuma. Gurudumu linafanya nini? Linazunguka. Hata gari hivyo hivyo. Unakuta gari liweze kutembea. Katika engine kuna kitu kinaitwa piston. Zile piston zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka, lakini zenyewe zinasukumwa na pressure, zinasukumwa na nguvu fulani ambayo imesababishwa na moto uliowaka kutokana na mafuta yaliyowekwa pale. Sasa piston zile zinapozunguka ndivyo gari linavyotembea, ndivyo engine inavyozunguka. Ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mawili yanatendeka katika ibada. Wewe unapotoa sadaka zako, wewe unapotoa zaka zako, matoleo yako, basi yale Mungu anayapokea, anayapokea na yeye anayarudisha kwako. Huo ndio ushirikiano katika ibada na Mungu wetu. Mungu wetu anatusikiliza nyimbo zetu tunazoimba. Ndio maana nyimbo mbele za Mungu lazima ziwe za heshima, sio kujiimbia kama ule mchezo wa dansi. Kama ule mchezo wa dansi au ule mchezo ambao watu kwenye miziki ya kisasa. Nyinyi vijana mnajua ile miziki ya kisasa. Watu wanakata viuno, wanakata viuno. Watu wanarusha mguu pande, anarusha huku, anarusha huku. Miziki hiyo. Sivyo tunavyofanya mbele za Mungu wetu. Hapana. Hapana. Mungu wetu ni mwenye heshima, kwa sababu katika ibada yuko Mungu pale. Anasikiliza na kuangalia nyimbo zetu tunazoimba. Anasikiliza na anasikiliza sala zako na maombi yako unayoyatoa. Neno lako unalolisikiliza ndani linapohubiriwa, je, wewe unalipokeaje? Mungu achimbuae ndani ya hazina ya moyo wako anaangalia, je, neno hilo linapandwa katika udongo mzuri au la? Huyu Mungu naye anajibu maombi yetu, anajibu zile nyimbo tunazoziimba, anajibu lile neno tunalolisikia. Yeye anamwaga mibaraka. Kama vitu hivyo ni vyema, na yeye anaguswa kwamba wameniimbia nyimbo zimenitukuza, anaguswa. Mungu wetu anaguswa hata na neno ambalo linahubiriwa, limepandwa katika udongo mzuri, linaota, linazaa matunda. Mungu anaguswa. Ndio maana Mungu yuko katika ibada. Mungu yuko katika ibada. Ibada ni mahala penye heshima, na Mungu ameweka utaratibu wake. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ameweka utaratibu wake. Mungu ameweka utaratibu wake. Na utaratibu huo sharti kwa wanadamu wote walioumbwa kwa mfano wake lazima waufuate. Kwa sababu Mungu anakuja mahali hapo kwenye ibada, kwa sababu ni siku yake takatifu ya kukutana na viumbe vyake, hasa hawa wanadamu walioumbwa kwa mfano wake, anakutana nao. Kumbe siku hiyo ni siku ambayo tunapokea mibaraka au tunaweza kupokea laana. Tunaweza kupokea baraka au laana, kwa sababu Mungu yuko mahali hapo. Unaona? Na Mungu amechagua siku maalum. Siku maalum. Sio tunajichagulia chagulia tu. Wewe umejiumba. Unaweza kusema kuna mtu yeyote hapa anasema mimi jamani niliamua nitokee duniani. Kuna mtu huyu? Umetokea duniani si kwa mapenzi yako wala si kwa akili yako, ila upo duniani, unatembea, unapumua na nini, unakwenda, si kwa mapenzi yako, ila Mungu ndio amekuleta katika dunia hii. Katika dunia hii. Kumbe yule aliyetuleta katika dunia hii tumsikilize. Haleluya. Tumsikilize anachosema, na kila anachosema kipo katika maandiko yake ya Biblia. Wewe ni mgeni gani huyo jamani? Eti amefika, kwa sababu sisi ni wageni katika dunia hii, ni wasafiri tunaopita. Sasa mgeni amefika nyumbani kwako, anaanza, nimemkaribisha karibu kwenye nani? Kwenye sebule. Anasema asante sana, nataka niende chumbani.
Ni mgeni utasema ni yuko sawa sawa au namna gani? Utamwangalia huyu mgeni gani huyu? Mimi nimemkaribisha sebuleni, yeye anasema nataka niende nani sebuleni. Niende chumbani. Na unaona anazunguka kweli anakwenda chumbani. Sasa ndivyo ilivyo. Sisi ni wageni katika dunia hii. Sisi ni wageni. Mwenye dunia hili ni Mungu aliyeliweka dunia hii. Sisi tumekuja kama wageni na wasafiri katika dunia hii. Hatuna sehemu, na ndio maana hata tukifa hatuondoki hata na kasenti 5. Hatuondoki nako. Bwana mmoja alipopima kwamba amepatikana na ukimwi, yule bwana sijui kama zilikuwa sawa sawa. Alipopatikana kwamba ana ukimwi, alichokifanya, kwa sababu alikuwa akirundika rundika pesa zake, ameziweka vizuri sana manoti, hakuwa anapeleka benki, anazirundika kwenye amechimba kabisa kwenye shimo ndani ya nyumba, anarundika mle hela. Alikuwa ni mfanyabiashara, uza mahindi sana. Sasa alipoambiwa kwamba wewe una ukimwi, sasa yule bwana alichokifanya ni kuchana chana noti. Akaanza kuzichana zile noti eti kwa sababu sitakuja kuzitumia, nikifa sitaondoka na noti. Na ukweli labda ndio akili yake ilivyomtuma. Na ukweli ndivyo hata sisi wanadamu tukifa hatutaondoka na nini? Hatutaondoka na kitu chochote. Hatutaondoka kitu chochote, hata kama tuna mapesa. Lakini sasa yule alikuwa punguani, anachana chana, badala ya yeye atafute mibaraka awagawie watu, yeye anachana. Ni kwa sababu anajua nikifa huko mbona hawatuziki na noti, hawatuziki na pesa. Sasa ndugu zangu wapendwa, sisi ni wasafiri katika dunia hii, tunapita. Mwenye dunia hii ni Mungu, na ndiye yeye aliyetuagiza siku ya kukutana mimi na nyinyi, ili niwape mibaraka, ili niwatakase, ili niwaponye. Mungu ameweka siku yake maalum. Kama sisi wanadamu tunachagua siku yetu, ni sawasawa na yule mgeni ambaye nimemkaribisha, alafu nimemkaribisha sebuleni, anasema nataka niende chumbani. Wewe Mungu anakuambia siku takatifu yenye heshima ambayo wewe kama mwanadamu unapaswa kuitii na kuiheshimu, ambapo tutakutana na ili mimi nikupe baraka. Wewe unaiacha hiyo siku, unachagua siku nyingine. Isaya anasema hivi kwa sababu Isaya ana ujumbe kwa ulimwengu mzima. Isaya ana habari njema kwa wanadamu wote wanaoishi katika dunia hii, kwa sababu Mungu alimchagua Isaya aseme na wanadamu. Mungu aseme kupitia nabii Isaya. Anasema hivi, sikiliza maneno haya kwa kina, kwa kina. Kama ukigeuza mguu, katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 na 14, anasema kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza. Sikiliza, anasema siku ya furaha, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Wapendwa, angalia maneno hayo, usipite haraka haraka ukawa unasoma tu unasoma kama kasuku nasoma tu, lakini angalia hayo maneno jinsi Mungu anavyosisitiza. Tena ujue kwamba huyu ni Mungu mwenyewe anayezungumza kupitia kinywa cha Isaya. Anasema ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, yenye heshima. Tena anasema ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe na kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Manake ni siku ambayo unakutana na Mungu, inabidi kwamba maneno yako yaelekee kwa Mungu mwenyewe. Anasema ndipo Sikiliza 14, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, ukiheshimu Sabato. Ukiheshimu Sabato, siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Ukiheshimu hiyo, wapendwa wa Kristo, watu wote mnaonisikiliza, ukiheshimu hiyo, sikiliza maneno haya ambayo Mungu anayasema. Anasema hivi, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha. Anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Sasa furaha inayopatikana ndani ya Mungu ni furaha ya namna gani? Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Nitakulisha, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Mungu si mwongo. Mungu si mwongo. Anasema kinywa cha Bwana kimenena hayo. Angalia, haya ni maneno ya Mungu huyu. Mungu huyu. Sisi ni wasafiri. Sisi ni wapitaji katika nchi hii, katika dunia hii. Ndio maana tutapita, hatutaondoka na kitu. Bali kile tulichokitenda ndicho kitakachoamua maisha yetu ya baadaye. Sasa hapa anasema siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ambayo wewe na mimi ndipo mahala tunapokutana na Mungu wetu katika ibada. Tunasikiliza maneno yake Mungu, si maneno mengine kama Isaya anavyosema, si maneno mengine. Tunamimina mioyo yetu kwa huyu Mungu wetu aliyetuumba. Kama ni kuimba, kama kutoa maombi, kama ni kusikiliza neno, vyote hivi vinatufanya tumimine mioyo yetu kwa Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya! Haleluya! Angalia, anasema nitakupandisha. Tena anasema nitakulisha. Kumbe siku takatifu ya Bwana yenye heshima, tunapokusanyika kumwabudu Mungu wetu, na yeye anarudisha mibaraka. Anarudisha mibaraka kwamba nitakulisha, nitakurithisha, nitakupa mema ya nchi. Haleluya! Siku ya ibada ambayo ni moja Mungu ameichagua. Siku nyingine unaweza kuomba, unaweza kumtukuza Mungu, haina shida. Kila siku ukiamua kufunga, funga kumlilia Mungu wako. Ukiamua kuomba kila siku ukafanya ibada, na ndivyo inavyotakiwa ibada kila siku. Lakini siku yenye heshima ambapo watu wa Mungu wananyenyekea kwenda kwa pamoja, kwenda kumwabudu Mungu wao na kusikiliza habari njema toka kwa Mungu wao, ni siku ya Sabato yenye heshima. Ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Usimvunjie Mungu wetu heshima siku yake iliyo takatifu mno, kwa sababu kwanza si yetu, ila ni ya Mungu. Si yetu. Naomba mtambue, anasema siku takatifu ya Bwana. Isaya hiyo, Isaya 58 mstari wa 13 mpaka 14, anasema siku takatifu yenye heshima, siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Kumbe Sabato ni siku takatifu ya Bwana, sio ya binadamu, si ya binadamu. Sisi tumehusishwa kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake, na kwa sababu sisi ni wa thamani machoni pake, ndio maana Mungu amependa atuhusishe. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo ndipo Mungu anamwaga mibaraka, mibaraka mikubwa. Na ndugu zangu wapendwa, kama siku ambazo Yesu alifanya uponyaji mkubwa ni siku ya Sabato. Watu walipokuwa wanakuja kanisani kumwabudu Mungu wao, wamekuja na magonjwa yao, wamekuja na vilema vyao. Yesu aliwaponya siku ya Sabato kwa sababu ni siku takatifu ya Bwana wenye heshima, ili mwanadamu na yeye awe arudishiwe heshima yake. Aliponya siku hiyo. Wapendwa mnaonisikiliza, somo hili ni pana. Hebu Na wakaribisheni tena, kwa sababu tunataka tuangalie jinsi gani Mungu anavyopenda kutuhusisha sisi katika ibada, kwa sababu inasema Mungu wetu anapenda tushirikiane naye katika ibada aliyoichagua. Anapenda sana tushirikiane naye katika ibada aliyochagua, na ibada aliyochagua siku takatifu yenye heshima ambayo Mungu ameiweka, ambayo wanadamu tunapaswa kuitii na kuipenda, hata malaika vivyo hivyo, ni siku ya Sabato yenye heshima, siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Haleluya, haleluya. Tutaendelea na somo hili kwa sababu ni pana. Tutakwenda tena sehemu nyingine ya tatu ambayo tutaendelea kuona Mungu huyu anavyopenda tushirikiane naye katika ibada, na sisi tunapata nini na Mungu wetu anapata nini katika ibada ya siku hiyo. Haleluya! Wangapi wanasema Mungu naomba unisaidie na mimi niweze kushirikiana na wewe katika siku takatifu yenye heshima katika ibada ambayo umeichagua wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako mkubwa. Tunasema asante muumbaji wetu. Asante kutufunulia. Tumetambua kwamba kumbe Bwana unapenda tushirikiane pamoja nawe katika ibada uliyoichagua. Baba, tusaidie ili tuweze kujumuika pamoja nawe katika siku takatifu yenye heshima uliyoichagua, Sabato yako Baba. Asante Mungu wetu kwa sababu somo hili ni somo jema kwa ajili ya wokovu wetu. Tubariki Baba, utuvute kwa huruma zako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Hiyo ndiyo tamati ya sehemu ya pili ya somo linalosema ujumbe wa nabii Isaya mwana wa Amos. Kikubwa, Mungu anataka tushirikiane naye katika ibada aliyoichagua, yani tupumzike siku ya Sabato. Ni wajibu wako wewe uliye mtazamaji na mfuatiliaji kufanya uamuzi, kuchagua kuwa upande wa Mungu. Anton.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tunatamatisha kipindi hiki kwa sasa, lakini sio mwisho wa kipindi hiki ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia Star TV siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 za usiku. Usisite kuwasiliana nasi kupitia namba 06 28 55 50 97. Kwa namna hiyo, anza na jina kisha mahali unapotokea, nasi tutasoma ujumbe kwa kadri unavyotufikia. Maklina, labda utupitishe kwenye jumbe za hivi punde.
Huyu anaitwa Carl Peter. Yeye anatoka Musoma, anasema, naomba mniombee sana, mimi ni Msabato lakini nimerudi nyuma. Ikifika siku ya Sabato moyo unakata tamaa. Nawaomba sana, shetani amenishikilia sana. Carl Peter, ongeza maombi pia. Danieli Mahwaga wa Iyoma Mpwapwa anasema kipindi hiki kipo Ijumaa tu. Anthony, unaweza kumjibu mtu wa Mungu?
Hapana, sio Ijumaa peke yake. Ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, lakini pia Jumapili. Muda ni saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Naam, Jarome Joshua au anajiita Diru anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namwombea mtumishi, Mungu ambariki sana kwa kumuongoza katika utumishi wake. Amina. Frenki Mwiguti toka Kiteto anasema asante mwinjilisti, mimi nabarikiwa sana na mafundisho. Huyu wa mwisho kwa siku ya leo anaitwa Mongela. Yeye anasema niko Bariadi Simiyu, tuko pamoja sana watu wa Mungu, na Mungu atubariki na sabato yake. Amen. Huyu ndiye ametamatisha jumbe zetu siku ya leo.
Amina.
Nasi tukumbushe tu Unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako nasi tutapata kusoma kama ilivyo kawaida. Pia ujumbe wako unaweza ukautuma kwa njia ya WhatsApp nasi tutapata kuendelea kusoma. Nadhani tumefikia tamati, hatuna la ziada.
Naam, Tunapotamatisha nimkumbushe mtazamaji wetu wa Star TV kwamba ili kuendelea kupata fursa hii hadimu kabisa ya kusikiliza mahubiri haya ya Wito Wenye Baraka, waweza kuingia Gilgal Mission TV pale ukasubscribe, usisahau kulike na kucomment. Lakini ukipendezwa zaidi share ili na wengine wapate fursa hii hadimu kabisa hapa Tanzania.
Ndio.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia Star TV. Asante.
Wito wenye Baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu,